Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Siku ya Jumamosi tulimshuhudia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji Mo akiweza kwenda kutembelea viwanja vya mazoezi vya Bunju Complex ambavyo vinajengwa kwa hisani yake kwa ajili ya viwanja vya mazoezi ya Simba Sports Club, na akitanabaisha kwamba ujenzi huo utakamilika wiki chache zijazo, yani ndani ya huu mwezi wa 10 tutaishuhudia Simba Sports Club ikianza kufanya mazoezi katika uwanja huo wa Bunju Complex, au sio? Hii ni baada pia ya kusema vyumba vya kubadilishia nguo vitakamilika hivi karibuni na pichi zote mbili zimeshakamilika, ukianza na pichi ya nyasi asilia ambayo ndo kama hii unavyoweza kuiona hapa, ikiwa imekamilika kwa asilimia zote ambazo zinaridhisha kuweza kuanza kufanya mazoezi. Lakini pia mwalimu klabu ya soka ya Simba Patrick Aussems aliweza kukagua pichi hii na kujiridhisha kwamba imekamilika sawasawa kwa ajili ya kuanza mazoezi mwezi wa 10 mwezi huu ambao baadaye Simba Sports Club tutaishuhudia ikianza mazoezi katika viwanja hivi vya Bunju Complex. Lakini mbali na hivyo pia mwalimu wa klabu ya soka ya Simba alitanabaisha kwamba viwanja hivi ubora wake ni wa hali ya juu, pamoja na zile vyumba vya kubadilishia nguo, pamoja sana na hii picha ambayo ndo inakamilishwa sasa hivi, ile pichi ya kinyasi bandia ambazo Simba ndo inajaribu kukamilisha na kuweza kwenda na wakati. Sasa katika process hii ambayo Mohamed alikuja kukagua siku ya Jumamosi, uwanja karibu ukamilike na siku kadhaa zijazo tutaishuhudia Simba ikiondokana na adha mbalimbali katika viwanja vya kukodi, kwani kama utashuhudia wiki mbili zilizopita Simba waligongana na Yanga kwenye viwanja vya Gymkhana katika zile harakati za kufanya mazoezi baada ya uwanja wa Boko Veterani kuchukuliwa na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na Simba ilikuwa ikihitaji kufanya training session ya asubuhi, wakati Yanga wao pia walihitaji kufanya training session ya asubuhi, lakini kiwanja kimoja kikawa kimegombaniwa na vilabu vyote hivi viwili kama tulivyoweza kuonesha kwenye makala fulani wiki mbili zilizopita. Kwa hiyo hizi changamoto sasa kwenye klabu ya soka ya Simba zitakuwa historia, kwani kama tunavyoshuhudia ujenzi umefika kwenye hali nzuri kabisa. Lakini mbali na changamoto hizo, Simba itakuwa ina save kiasi kikubwa sana cha fedha, kwani gharama zinazotanabaishwa kulipwa kwenye viwanja hivi vya mazoezi vya Boko Veterani ama Gymkhana zinakadiriwa kufika 500,000 kwa siku, kwani hizo ni gharama kubwa sana kwenye club kuweza kulipa kwa ajili ya kufanya mazoezi training session ya siku moja. Kwa hiyo tunashuhudia Simba ikiwa inalipa zaidi ya milioni 2.1 milioni kwa wiki kwa ajili ya kufanya mazoezi tu kwenye viwanja vya Boko Veterani ama Gymkhana kule jijini Dar es Salaam. Utashuhudia hichi ni kiasi kikubwa cha fedha, lakini ukiwa na uwanja wako, hii itakuwa tu ni gharama za kulipa wafanyakazi kwa ajili ya kufanya maintenance na kulipa gharama nyingine labda za bili ya maji na umeme ambazo haziwezi kufika kiasi hicho cha milioni 2.1 milioni kwa mwezi mzima. Kwa hiyo tunashuhudia moja kati ya vitu muhimu sana kwenye uendeshaji wa klabu hii ya soka ya Simba vikibadilika, kwani gharama za uendeshaji zinakuwa ni kubwa sana kupita maelezo. Kama nilivyokutajia, milioni 2.1 milioni kwa wiki ni gharama kubwa sana ukizingatia kuna project nyingi za kufanya ili kuendeleza klabu hii ya soka ya Simba. Lakini pia Simba itakuwa inatimiza vile vigezo vya club licensing. Kama utakuwa unakumbuka vigezo vya kupata leseni ya klabu kutoka katika shirikisho la mpira barani Afrika CAF, mojawapo ya kigezo ni kuwa na uwanja wa mazoezi ambao una vigezo ambavyo CAF walivitaja. Kwa hiyo Simba kukamilisha uwanja huu sasa wanaweza wakaclaim ile club licensing kutoka shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, yani CAF. Kwa hiyo hivi ndo tunavyoweza kushuhudia Simba ikiweza kupiga hatua hizi. Lakini pia wakati watani zao wa jadi Simba wakiwa wanaelekea mwishoni kukamilisha ujenzi wa viwanja vyao vya mazoezi Bunju, Dar es Salaam, uongozi wa klabu ya soka ya Yanga unaendelea na ujenzi wa kiwanja cha Kaunda kilichopo makao makuu ya klabu hayo jijini humo. Yanga inaendelea na ujenzi wa uwanja huo ambao utakuwa maalumu kwa ajili ya mazoezi ya timu, na hivi sasa wapo kwenye hatua ya kusawazisha udongo kabla ya zoezi la uwekaji kifusi kufuatia.
Makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga Fredrick Mwakalebela amesema tayari ujenzi unaendelea, huku akiahidi mpaka kufikia raundi ya pili ya msimu ujao, yani mwezi Februari, unaweza kuwa tayari. Tunaendelea na ujenzi wa uwanja wetu wa Kaunda ambao hivi sasa upo kwenye hatua ya kusawazisha, lakini baada ya miezi kadhaa tutaweza kumaliza kazi hiyo. Baada ya kusawazisha udongo huo, zoezi litakalofuata ni kuweka udongo mwingine ambao ni wa rutuba, kisha upandaji wa nyasi utafuatia, na mpaka kufikia raundi ya pili ya ligi unaweza kuwa umekamilika, alisema Mwakalebela. Mbali na Kaunda, Mwakalebela pia amefunguka juu ya ujenzi wa uwanja uliopo Kigamboni kwa kusema kwamba swala hilo tayari limeshafikishwa katika kamati husika ya mchakato unaendelea vizuri. Mbali na Kaunda, pia Mwakalebela amesema uwanja wa Kigamboni hivi karibuni utaanza ujenzi wake. Kiongozi huyu ameeleza injinia atakayesimamia mchakato huo yupo, huku akiwaahidi mashabiki na wanachama wa Yanga waendelee kuwa na subira na kuwa kila kitu kinaenda sawa juu ya ujenzi huo wa uwanja huo huko Kigamboni. Kuhusiana na swala la ujenzi wa kule Kigamboni, tayari mchakato unaendelea na kamati husika inafanya kazi kwa bidii. Hiyo ni mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga Fredrick Mwakalebela akiweza kutanabaisha kwamba na wao pia wameanza kurepea uwanja wao wa Kaunda, ambao uwanja tumezoea pale Jangwani ukiwa unajaa maji mara kwa mara mvua zinapoenda kunyesha pale mkoa wa Dar es Salaam. Lakini sasa Mwakalebela ametanabaisha kwamba hivi karibuni wameanza ukarabati wa uwanja huo ambao sasa na wao watatumia kwa ajili ya mazoezi kwa ajili ya timu ya Dar es Salaam Young Africans ikiwa na mazoezi mbalimbali. Hichi ni kitu kizuri na cha kupongezwa kuona vilabu hivi vikubwa hapa Tanzania vinapiga hatua kuweza kuhakikisha kwamba wanajenga at least viwanja vyao vya mazoezi, kwani imekuwa ni tabia ambayo si nzuri kuona viwanja hivi vikikodisha uwanja wa mazoezi kwa ajili ya kufanya training session ya wao wenyewe. Kwa hiyo tunaona process ambazo zinapigwa katika dimba la Kaunda pale, nafikiri ni kitu cha kupongezwa. Wewe una comment gani kuhusiana na hizi swala? Mimi sina la ziada, naitwa Azar Ali na hii ni Azarsports. Ciao.